Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 28 ambao tumetoka kutazama siku ya Jumamosi, ambapo siku hii ilikuwa ni tarehe 13 mwezi Mei 2023. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Goli 4 hizo zimeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa wakati mchezo huo ukiendelea, tumeweza kushuhudia kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison, mchezaji mtukutu ambaye anapenda kutrend ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Basi kocha Nabi aliweza kumfanyia mabadiliko, lakini mchezaji huyu Bernard Morrison aliweza kugoma kutoka, yani aliweza kugoma kufanyiwa sabu mara mbili katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 wakati Yanga wakienda mapumziko. Kilivyorejea kipindi cha pili, kocha Nabi akamtoa Bernard Morrison ili aingie Clement Mzize, lakini mchezaji huyu akagoma kutoka na akaja kutolewa tena katika dakika nyingine na mchezaji huyu akagoma kutoka. Sasa tumekusogezea kipande cha video kikimwonyesha mchezaji Bernard Morrison mara baada ya kukubali kutoka, basi moja kwa moja hakuweza kusalimiana na kocha Nabi, akaenda kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna maelewano hafifu baina ya Bernard Morrison na kocha wake huyu anaofahamika kwa jina la Mohamed Nabi. Hebu kitazame kipande cha video afu tutakuja kukujuza mengi zaidi kuhusiana hiki ambacho kimeweza kuendelea hapo kwa mchezaji Bernard Morrison. Kwa makini kabisa hapo umeweza kumtazama Bernard Morrison akirejea katika benchi bila kusalimiana na kocha Nabi. Wengi wanajiuliza kwa nini Morrison aligoma kutoka jana. Majibu ni mepesi tu. Mkataba wa Morrison na Yanga unakwenda tamati mwishoni mwa msimu, na ukiangalia zimesalia mechi chache sana kuweza kumalizika kwa mkataba wa Bernard Morrison. Morrison anaona kabisa hakuna nafasi ndogo ya kuongezewa mkataba na Yanga, hivyo anahitaji kupata muda mwingi ndani ya uwanja kumshawishi viongozi na benchi la ufundi ili waweze kumwongezea mkataba. Morrison anaona pia hata akiachwa na Yanga nafasi ya kuhitajika na upande wa pili haipo tena kama zamani, jambo ambalo ni wazi linamuumiza kichwa sana mchezaji huyu Bernard Morrison. Lakini wakati akiwa anajaribu kushawishi viongozi na benchi la ufundi, bado anafanya vitendo viovu mbele ya anohitajika kuwashawishi. Ni balaa sana kwa mchezaji huyu Bernard Morrison. Nabi mara zote amekuwa hapendi wachezaji wasio na nidhamu, hivyo ni wazi kabisa kuna nafasi ndogo ya winga huyo kupewa mkataba mpya. Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao wanaolipwa pesa nyingi ndani ya Yanga, lakini mpaka sasa hajafikisha mechi 15 kati ya mechi 34 ambazo Yanga wamecheza mpaka sasa hivi katika mashindano yote. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji analipwa hela nyingi, lakini kibarua chake kinaonekana kuwa hafifu kwa sababu hachezi mara kwa mara. Hii ni kutokana na utomvu wake wa nidhamu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha Nabi hamwamini mchezaji. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona Bernard Morrison aliweza kugoma kutoka. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga hawapo tayari kumwongezea mkataba, huku kocha Nabi akiwa ana mpango naye kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 2024. Ni kitendo hiki kinamfanya Bernard Morrison kufanya mambo ya kiovu kwa sababu anaamini hata akiwachwa na Yanga kuelekea katika kikosi cha Simba itakuwa ni ngumu, kwa sababu Simba hawana mpango wa kumchukua Bernard Morrison kwa sababu wao ndio waliomtema. Kwa hiyo Morrison kwa sasa anatapatapa, japokuwa anajitahidi kucheza na kuonyesha kiwango kizuri, lakini ndio hivyo, vitendo vya viovu ama vitendo vya uovu anavyofanya mchezaji huyu vinamfanya kushuka thamani. Hebu nenda eneo la comment kwa kitendo cha Bernard Morrison kugoma kutoka. Ingekuwa wewe ni viongozi wa Yanga ungefanyaje? Nenda ka comment hapo. Asante, bye bye.